Harmonize ameshawasili kule Burundi ambako anakwenda kutumbuiza siku ya tarehe 8 mwezi huu wa tatu. Of course itakuwa ni Jumapili, au sio? Sasa amefanyiwa mahojiano na waandishi wa habari ambao walienda kumpokea wakati anawasili, na ameweza kuongea vitu vingi sana. Moja ambalo ameliongea ni kuhusiana na uhusiano wake na WCB. Unafahamu hivi karibuni Rayvanny amefanya interview na Dizim na kuna vingi sana ameviongea mle ndani ambavyo vimeanza kuleta maswali mengine ya uhusiano uliopo kati yao na mpaka WCB kiujumla. Akazungumza the way ambavyo hapendezwi na kitendo cha Harmonize kutumia vijembe kwenye nyimbo zake na vitu vingine kama hivyo. Sasa Harmonize ameulizwa kuhusiana na hayo kwa maana ya uhusiano wake na WCB, lakini vile vile nyimbo ambazo amezirekodi akiwa WCB, je, kama ataweza kuzitumbuiza ama kuendelea kuzitumia kama kawaida.
Nani kakwambia hivyo?
Maneno mitandaoni.
No, usisikize maneno ya mitandao.
Alright.
Okay, I'm an independent artist and I don't have any problem with WCB. WCB is my family. I was there and I just respect everybody there. I just feel like it's my family and family thing. We started together and we're gonna end together. We are family. I have right to perform all of my songs. So I have that right already because I used to pay for it, and God is good. I paid because we are terminations contract, so everything is on me, and I'm shukuru Mwenyezi Mungu, but I don't have any problem with any member of Wasafi. That's my family. Yeah.
Sawa, sasa kama unavyomsikia Harmonize kwamba anasema hana tatizo na memba yoyote yule wa WCB ama mwanafamilia yoyote yule wa WCB. Yeye ni msanii huru sasa hivi na nyimbo ambazo alizirekodi kipindi yupo kule ana uhuru wa kuzitumia kwa sababu alivunja mkataba na wameshamalizana, kwa maana ya kwamba malipo yameshafanyika. Unafahamu aliongea kwamba anadaiwa zaidi ya milioni 500 ili kuendelea ama kuzinunua haki zake zote ambazo zilikuwa zinamilikiwa na WCB.
Yeah, ni wazi tunafahamu hiyo issue ya mikataba na tayari sasa hivi yuko huru, lakini mimi napenda ambacho Harmonize anakifanya tangu ajitoe WCB. Amekuwa sio mtu ambaye anazungumza vibaya. Umeona, kama unakumbuka interview yake na Klaus siku ile, jinsi ambavyo amezungumza, ameongea smart sana, hakumwataki mtu yoyote. Lakini pia uko Burundi, baada ya kufika kuulizwa maswali na waandishi, unaona pia ambacho amekijibu ni mtu ambaye hapendi kuzungumzia ubaya au vibaya ofisi yake ya zamani. Kwa hiyo nimependa majibu yake kwamba hana shida nao. Sasa hivi yuko huru kufanya mziki wake, so inapendeza, na kiukweli mwisho wa siku tunaomba mziki tu uzidi kusogea, na mimi napenda anapokuwa smart sana kwenye kuongea.
Sawa, una mtazamo gani kuhusiana na haya Harmonize ukilinganisha yale ambayo yamekuwa yakiendelea, Rayvanny interview yake pamoja na maneno ambayo yanazidi kuongelewa mtandaoni? Share kwenye sehemu ya comments. Lakini kama uko Burundi, make sure unaenda kutokea kwenye show ya Harmonize, msupport kwa sababu this is East Africa na tuendelee kusupport wasanii wa kwetu. Ama
Burundi una mke ndugu yangu eh?
mbona kila sehemu nataka kusema nina mke chifu, kwa mimi nitaoa East Africa nzima ama unataka kusema nini sasa?
Nilihisi nimesikia kwamba una mtu Burundi hapo.
Tatizo hilo. Anyways, big shout out kwa wana Burundi wote ambao wanafuatilia SNS. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments hiyo. And then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.